Ulimwengu na hasa barani Afrika kwa sasa, baadhi ya mataifa yameifanya tiba mbadala kama suluhisho rasmi la kujinusuru na ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya corona. Kwa kutaka kupata mtazamo wa kitabibu, nimezungumza na mtaalamu wa tiba za kisasa na afya ya jamii anayefanya utafiti wake Calgary, Canada, Mtanzania huyu Dr. Sajjad Fazel, ambaye anasema kwamba tiba mbadala inatoa unafuu tu na si vinginevyo.
Kwa mfano, mtu akiwa na vidonda kwenye mdomo, mtu akitumia asali huwa inasaidia. Vile vile mtu akiwa anakunywa chai ya tangawizi na limao inaweza kuleta unafuu kwenye koo. Haiwezi kutibu au kuua virusi vya corona kwa mfano, au kuua virusi vyovyote. Haiwezi kutibu pia magonjwa sugu kama kisukari na saratani.
Kwa hivyo kwa mfano kujifukiza kunakoitwa huku wakati mwingine kupiga nyungu hakuna manufaa yoyote kwa wakati huu.
Hakuna manufaa kama ukisema itamtibu mtu, hapana, au kuua virusi vya corona, hapana. Mtu tuseme akiwa na msongamano kwenye pua amejifukiza ili aweze kupumua kidogo vizuri kwa muda, itamfaa hilo tu. Lakini vile vile inabidi tuelewe kwamba kujifukiza haitamfaa kila mtu. Kuna baadhi ya watu kama mtu aliyekuwa na pumu, watoto wadogo, haifai kujifukiza. Na kuna watu wengi wanafikiri kwamba kwa sababu tiba mbadala inatoka kutoka mimea na miche na vyakula kwamba haiwezi kuwa na athari mbaya. Hiyo ni uongo. Sisi tunajua tukifanya utafiti mbalimbali kuangalia tiba, unaona kwamba kweli mtu anaweza kapata athari mbaya kwa kutumia tiba mbadala, na kuna saa zingine tiba mbadala zinaingiliana na tiba za kisasa na kuleta athari mbaya zaidi.
Madagascar imetangaza dawa yake, baadhi ya mataifa ya Afrika yanaonyesha kuunga mkono lile. Unalitazama kama jambo ambalo halina maana yoyote sasa?
Watu wanataka kujipatia control, ndio wanatafuta njia iliyokuwa labda itawasaidia, lakini ukweli ndio huo, haiwezi kuwasaidia. Ikiwa mtu ana ugonjwa haiwezi kutibu. Na kama serikali mbalimbali duniani wanapenda kutumia njia hii kuwaambia watu watulie, naona wanakosea kwa sababu wanampa mtu fikra mbovu au fikra potofu kwamba yeye akitumia dawa hizi ashajikinga, wakati ukweli sio huo.
Si jambo muhimu kwa mgonjwa kama tiba mbadala itampa nafuu.
Unafuu ni jambo muhimu, ndio, na mtu kama inabidi atumie tiba mbadala kupata unafuu, hakuna shida. Na ndio maana mimi huwa sisemi kwamba tuzikanushe au tukatae mtu akikuwa ana, lakini lazima tuweke maneno yetu sawa. Lazima ile ujumbe iwafikie watu, kama wewe unatumia hii itakupa unafuu, lakini haitakusaidia kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona. Kujisaidia kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona ni kukaa nyumbani, kukaa mbali na mikusanyiko ya watu na kuosha mikono yako pamoja na maji tiririka na sabuni.
Ni Dr. Sajjad Fazel nilipozungumza naye moja kwa moja akiwa nchini Canada.